What is it?
Ni nini?
Haezi pumua bila hii kitu ya oxygen.
Unatoka wapi?
Nairobi, but she's my aunt na ametoka Ulaya.
Keyboard, please.
Ametoka Ulaya. She's my aunt.
She's the aunt to her. She has come from abroad.
From Europe. Europe.
She come from
Yes,
Toka Ulaya.
Europe.
yes.
Wapi?
America.
Suffering from what?
She has come from America.
She has fibroids.
Fibroids.
Yeah.
Ehe.
Imefanya haezi pata watoto. Liver yake inatoa usaha. Daktari alimwambia she's almost in the final stage of
Inatoka damu. So this one,
This one ni her lungs cannot, like a normal person, yeye haezi pumua bila hii. She needs supplemental oxygen.
ukipumua bila hiyo,
Na akili naenda, akili zinaenda.
ha? Ha?
Anakuwa confused, akili inakosa oxygen, yani anakuwa tu confused bila oxygen ya kutosha.
She walks with the breathing supporting machine because without it she becomes unconscious.
Nikitoa hii naona giza nyingi kwenye macho na nifunga, nasikia akili zinaenda, nasikia kama vile nakata roho.
She's suffering.
Unakata roho. Kwa sababu gani?
Pumuzi ni ndogo, sina pumuzi.
Kwa nini walisema nini shida kwa kifua?
Kwa kifua nilianzaga kuumwa asma. Asma, afu ikakomaa nje kaleta hiyo tatizo.
Asma. Unatoka Amerika?
Tena nimekuja peke yangu kwa ndege.
Ulikuja peke yako?
Ni Mungu tu ndio amenifikisha.
Okay.
She has come from America suffering from many kinds of diseases in her body, fibroids.
Number one, Jesus wants to heal you now.
Yesu anataka kukuponya sasa.
Unaelewa Kizungu?
Do you understand English?
You understand English?
Je, waelewa Kiingereza?
Jesus wants to heal you now.
Yesu anataka kukuponya sasa,
To breathe without this.
upumue bila hiyo mashine.
Do you believe?
Je, unaamini hivyo? Ndiyo, anasema.
Naamini 100 kwa 100.
Mia kwa mia.
Ya, nimekuwa na kufuata kwenye TV.
She says she believes 100% has been following Pastor.
Nikasikia unasemaga choma fe.
Choma fea, choma shida.
Ya, na ndio kwa maana niliamua kuchoma fea nijifikie peke yangu.
Lord, I give life to this body, this soul, and this spirit.
Bwana anaipa maisha mwili wake, nafsi na roho yake.
Life to this body, this soul, and this spirit.
Maisha kwa huu mwili, nafsi na roho.
She has shown faith.
Amedhihirisha imani.
Show your power
Onyesha nguvu yako
in your body and in your blood.
katika mwili wako na katika damu yako.
In Jesus' name, this is no longer wine nor bread, but blood of Jesus and the body of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo, huu si mkate wala si divai, bali ni damu na mwili wa Yesu Kristo.
When you feed on the two,
Unapokula hivi viwili,
you live because he lives.
unaishi kwa sababu Yesu anaishi.
He is going to live in you right now.
Anaenda kuishi ndani yako kuanzia sasa hivi.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Take this.
Chukua hii.
No, take that one. Yes.
Na wananiongeza damu. Wananiongeza damu kwa mwili.
Now,
Sasa,
you believe?
je, unaamini?
You can take it off.
Waweza toa hizo mpira kwenye mapua yako sasa, iwapo unaamini.
Huh?
She's a nurse and husband is a doctor.
You are a nurse?
Yeye ni muuguzi.
Okay. So, Jesus has done his part.
Yesu amefanya sehemu yake.
Do the examination.
Fanya kupima kuona kama iko sawa.
She's going to breathe normally.
Anaenda kupumua vizuri kama kawaida.
Bado mnasubiri akufe.
Are you still waiting to see her dying?
She's going to breathe normally.
Atapumua kikawaida, yani vyema.
Mtu ampe Yesu makofi mazuri.
Somebody give to just a better hand clap offering.
Matthew chapter number 26 verse number 26.
Mathayo mlango wa 26 mstari wa 26.
Na wewe pia uamini itendeke kwako sahihi.
You also believe that it may happen to you right now.
Ask, how is your patient?
Muuguzi, mgonjwa wako anaendelea aje?
She's faring on well. No confusion.
Anaendelea vizuri, anasema.
Could she walk?
Je, angeweza kutembea hapo awali?
Was she able to walk?
Yeah, she can walk.
Ije ndio anaweza tembea.
My sister, now rise on your own.
Dada yangu, basi inuka sasa.
Follow me.
Inuka kisha nifuate.
Follow me.
Nifuate.
I'll be in America in I mean August
Nitakuwa kule Amerikani mwezi wa 8 kwa ajili ya mkutano wa Injili.
for a crusade. Si mtu ampe Yesu makofi mazuri.
Can somebody clap for Jesus?
Sit next to my daughter here.
Keti karibia binti wangu huyu hapa.
Why did you doubt Peter?
Peter, mbona ulikuwa na mashaka?
Ninaamini hautakuwa na shaka sasa.
I believe you will never doubt anymore.
Hautakuwa na shaka sasa.
You will not doubt anymore.
Hautakuwa na shaka sasa.
You will not doubt anymore.
Unajua huyo dada atasahau kwamba alikuwa mgonjwa na atasahau alikuwa na mashine.
You know that sister will forget that she was sick, that she was using supporting to breathe machine.
Simama kwa miguu yako.